Witu Mokowe, Lamu, katika eneo la Gamba kufuatia mafuriko. Wahudumu wa bodaboda kaunti ya Lamu wameelezea wasiwasi wao kwa kuongezeka kwa bei ya mafuta ya petroli na bidhaa muhimu kama chakula. Abdulaziz Nameka na taarifa hiyo.
Na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa, Joash Onsare, ukiwa hapo studioni, ambapo siku ya leo niko katika eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, ambapo wahudumu wa bodaboda wa eneo hili wameelezea wasiwasi wao kupanda kwa bei ya mafuta baada ya barabara kuu ya Garseni Witu Mokowe Lamu kukatika. Licha ya hayo, tutaungana na baadhi ya wahudumu wa bodaboda wa eneo hili, pengine watuelezee changamoto wanazokumbana nazo baada ya barabara hiyo kukatika. Pengine karibu kuweza kuongea na TV47, ukianza na majina yako alafu tuelezee changamoto mnazokumbana nazo za uchukuzi kama nyinyi sekta ya bodaboda eneo la Mpeketoni.
Mimi kwa majina naitwa Daniel Kaingu, ni mfanyakazi wa bodaboda hapa Mpeketoni, na hali ya changamoto ya bodaboda tunaipata sasa kwa sababu ya hali ya barabara venye ilikatika. Kwa kweli mafuta sasa tunapata changamoto, tunauziwa mafuta kwa bei ghali sana. Ikiwa lita sasa tunanunua 300 hapa mjini Mpeketoni, na hata wengine Wawitu, wengine pahali popote, hata popote ndani ya hii Lamu tunapata hayo mafuta kwa bei ghali sana kwa sababu ya hali ya barabara imetupa changamoto sana.
Pengine kupitia changamoto hiyo, je, gharama yenu ya uchukuzi pengine mumeongeza nauli ama nauli iko pale pale? Kama nyinyi wahudumu wa bodaboda mnalizungumziaje?
Kwa kweli kila mtu hali yake ni ngumu, so tukisema tunaongezea nauli kwa mkaaji wa hapa pia atakuwa anaumia zaidi, so tunabidi tunabambanya vile vile hali kidogo kidogo. Mahali kama ni kwa 100 inabidi tunamwambia tunafanya 120, mahali kwa 200 tunamwambia tunafanya 150 kwa sababu ya hali ya kusaidiana. Tukiwaambia tunagandamiza kwamba leteni 300, leteni 400, pia hao pia wanalemewa juu hali yote yote ni ngumu tunaona huku mtaani.
Sawa sawa, pengine tuungane na mmoja wa wakazi wa eneo hili ambaye pia ni bodaboda wa eneo hili. Pengine unalizungumziaje swala la barabara kukatika na sekta ya uchukuzi?
Kwa majina naitwa Mrusi. Kwa kweli barabara imetoa changamoto nyingi kwa haswa kwa bodaboda na hata wale wanaobeba wachukuzi abiria wetu. Utakuta kama abiria wengine inabidi wakukimbie kwa sababu ukija ukimwambia bei imepanda ya mafuta, kwake inakuja changamoto na kwa anakwambia wewe kila siku tunakubeba, sasa imekuwaje leo unanipandishia? Sasa inabidi saa nyingine inabidi unatumia bei ile ile, unaumia wewe as in, ili ulinde mteja wako.
Shukran sana. Pengine tuweze kuungana na mmoja ambaye ni mkazi wa eneo hili, vile vile ni kiongozi wa vijana eneo hili la Mpeketoni. Pengine ukianza kwa majina yako na utuelezee changamoto licha ya bei ya mafuta kupanda kwa sababu ya kukatika kwa hiyo barabara kuu ya Garseni mpaka Lamu, unalizungumziaje swala hili?
Kwa majina anaitwa David Kamau. Mimi ni kiongozi wa vijana hapa Mpeketoni. Nadhani nikisema ni kuwa ni changamoto kubwa na tunatatizika sisi kama wakaaji wa Lamu kwa sababu ya bei ya gharama imepanda. Mafuta hayawezi kupita bodaboda mahali walikuwa wanatubeba na shilingi 100, sasa hivi wanatubeba na zaidi ya shilingi 200. Ukiangalia ni vitu za kutumia za dukani zimepanda bei kwa sababu ya mafuta. Mimi kitu ningeuliza ni serikali ifanye juu chini, iturekebishie ile barabara na ihakikishe kuwa imetengeneza vizuri, ndio gharama ya maisha iweze kushuka.
Sawa sawa, shukran sana. Ilikuwa ni maoni mbalimbali kutoka kwa wakazi wa eneo hili na vile vile wahudumu wa bodaboda ambapo wamelalamikia kupanda kwa gharama ya kupanda kwa bei ya mafuta na vile vile bidhaa muhimu ya dukani kupanda. Kutoka kwangu kaunti ya Lamu, sina la ziada, narudisha kwako studioni Joash.